Asante sana, asante sana mpenzi mtazamaji, unaendelea kunyonya utamu wa makala ya TBT. Nikiangalia saa yangu naona dakika 36 baada ya saa 2 asubuhi zimekatika, masaa na majira ya Afrika Mashariki. Nikisema Afrika Mashariki tuongeze hadi hapo hivyo Somalia, Mogadishu na kila taifa ambalo linapatikana katika HOA ama Horn of Africa. Huku kote ndo Lenga Ugaidi na Talanta wameweza kupitia. Saizi wako awamu yao ya 5. Na wanatumia talanta tu kuhakikisha kwamba wanahamasisha vijana, wanaburudisha vijana, wanaelimisha vijana, wanakataana ama wanapambana na vijana kuingia katika ugaidi na mambo kama yale. Hayo yatakuwa katika sebule lijalo, lakini kwa sasa tuangazie msasa wa siasa za mwaka 2022, wiki ambayo tunasherehekea mashujaa kote nchini ama pia Afrika. Kumbuka leo katika historia nitakuwa nikishughulikia watu wa reggae. Nobody can stop reggae. Wacha nisiimbe kwa sasa. Nataka kumkaribisha mgeni wetu wa heshima katika makala ya TBT sebule ya leo katika msasa wa siasa, moja kwa moja kutoka upande wa Kisii, tutakuwa tukiungana naye retired Bishop Reverend Dr. Mungu nisaidie nipate title kama hizi angalau siku moja. Ikiandikwa pale hivyo pia watu wanashangaa, mtu matata. Anakwenda kwa jina Josiah B. Onyancha. Huyu ni mtu ambaye anawania kiti cha ugavana upande wa Kisii katika uchaguzi wa mwaka 2022. Anaungana nasi kwa njia ya mtandao ama Zoom ukipenda. Iwapo uko tayari daktari, ningependa kwanza upate kumsalimia mtazamaji wetu wa KUTV, mjulie hali na umwambie huko Kisii mnaendeleaje, Wakenya wanasherehekea vipi mashujaa wiki hii, na hizi habari za kafyu kuendelea wanazipokelea vipi daktari?
Asante sana ndugu yangu kwa kunipa fursa hii na kunikaribisha ili kuweza kuzungumza na wasikilizaji na watazamaji wa KUTV. Na wakaribisha katika makala haya ambayo ni mazito sana. Karibuni na msikie yale ambayo mimi askofu mstaafu Daktari Josiah Biyogo Onyancha ninayo ya kuambia asubuhi hii njema. Karibuni, karibuni nyote.
Asante sana daktari. Wafuasi wangu pale hivyo ama mafans, mashabiki wananiambia hata upate kuniombea hata mimi nipate titles kama hizi bana. Hizi
Ndugu, milango ni wazi. Hata saa hii ninapozungumza na wewe, wiki jana nimemaliza mafunzo yangu ya kuwa mwanasaikolojia. Sasa mimi ni mwanasaikolojia wa kimataifa.
Ala.
Haya mambo mnayozungumza ya msongo wa mawazo, mimi ni daktari mtajika, sababu saa hii nimeingizwa katika kile kikundi cha ile Association of Counselors and Psychological Association of Kenya. Mimi ni daktari, ni mwanasaikolojia sasa wa kimataifa. Nimemaliza tu mafunzo hayo wiki jana. Kwa hivyo milango ya masomo hii wazi.
Ukweli.
Unaweza kuwa daktari kama mimi. Kwa mambo ya dini, kwa mambo mbalimbali, si mambo ya milango hii wazi.
Heko.
Ukitaka utaendelea na umri si hoja.
Ukweli. Umri si hoja. Heko na hongera sana daktari kwa hilo jukumu. Inaonekana kwamba kila wakati tukipatana na wewe tunaongezea title moja. Mungu akitujalia pengine mwaka ujao tutapata kuongelea ingine ya gavana wa Kisii.
Asante sana. Haleluya.
Nikuulize tu kwa kifupi kabla hatujaendelea sana, Wakenya wanasherekeaje mashujaa huko upande wa Kisii?
Haleluya. Jana Wakenya hapa upande huu wa kaunti ya Kisii walisherekea kwa visicho na nderemo, hasa waliposikia ya kwamba mtukufu wetu mpendwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta alifungua nchi. Watu walisherekea wakapiga nduru ngeregere wakifurahia. Lakini mimi kwa upande moja, nilipopata fursa ya kuzungumza na wajaji, niliwaambia ndio rais amefungua nchi, lakini tuchukue tahadhari, tahadhari, maana niliona ulevi, nilitoka mjini Kisii saa 2:30, ulevi, watu walikuwa wanasherekea, lakini muda mfupi tu nikaona mkuu wa huyo Mtembei, mkuu wa polisi akisema mabaa hayatafunguliwa tena. Watu nikaona wameanza kukasirika. Tunaposherekea, tunapofurahia mambo haya, tafadhali Tuchukue tahadhari, maana huu ugonjwa wa korona upo
Ukweli.
na utatuangamiza.
Ukweli.
Lakini jambo la kunifurahisha sana sana, jambo nzuri nilifurahia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo. Unajua siku ile ya curfew walikuwa wakifunga mapema sana, lakini jana niliona walifurahia wakiuza bidhaa zao ndogo ndogo, mboga na matunda. Hiyo ndio njia mojawapo ya kukuza uchumi. Hiyo nilifurahia sana kwa rais kufungua nchi, lakini watu wetu wachukue tahadhari.
Ukweli. Ukweli. Daktari, huko upande wa Kisii bado tukiwa tumekwamilia hapo hivyo. Sasa kwa sababu kuna uwezekano wa watu kufanya biashara kwa masaa 24. Je, una mpango upi kwa watu ambao ni wapiga biashara kuweka mataa? Kuna mahali hakuna mataa pale hivyo usiku, kuna mahali ambapo usalama usiku unakuwa ni una utata upande wa Kisii. Sijui uko na mipango ipi mwaka ujao kuhakikisha kwamba watu kama hawa, watu rejareja wanashughulikiwa?
Ninashukuru. Unajua tunapongeza mahali mtu amefanya mazuri tunampongeza, na mahali amefanya mabaya tunamkosoa kidogo. Kwa wakati huu ningependa kushukuru utawala wa kaunti hii hapa Kisii mjini. Si ati ni kuongeza chumvi mataa. Uongozi wa James Ongwae naona umefanya juhudi, kazi nzuri sana. Mataa hata mitaa ya Minyingwa, Mwembe, Jogoo, Nyanchwa, hata kwenda mpaka Taraja huko Nyamataro, bande ya Nyatieko huko, mataa yako sawa sawa. Na biashara inaendelea masaa 24.
Ukweli.
Kwa hivyo sina shida kwa upande wa mataa. Labda nikichukua uongozi mwaka ujao, Mungu akipenda, nitaongeza tu kwa vitongojini, mashambani humo, kwa haya masoko madogo madogo, lakini mjini Kisii na vitongoji vyake tuko na mataa na nampa hongera Mheshimiwa Gavana Ongwae kwa jambo hilo,
Ukweli kabisa. Daktari, huwa napenda
amejaribu.
vile ambavyo unaendeleza siasa zako, sio siasa za chuki. Unajua kumpa Kaisari cha Kaisari, unajua kusema kizuri kikifanyika. Hatukuoni kama wale wanasiasa wengine ambao kazi ni kupiga tu, kupiga tu, kupiga tu wale wapinzani wao. Daktari, hapo jana, naam. Hapo jana hapo jana
Mimi ni mtumishi, sorry, mimi ni mtumishi wa Mungu. Ningetaka niongezee kitu kidogo. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Hata kama mimi ni mwanasiasa, singependa niwe mwanasiasa kama vile wanasiasa wengine wanavyofanya mambo yao. Ninapopata fursa kwa matanga au katika jumuiya yoyote, ni lazima nianze na maombi, ni lazima niwalete watu wa Mungu wote pamoja, hata wakitoka vyama mbalimbali na wale wengine ambao hawana vyama, maana watu wote wazuri na wabaya ni wa Mungu. Hata nikishindwa au nikishinda, ushindi utakuwa ni wa Mungu na watu wake. Kwa hivyo sina haja ya kucheza siasa ya chuki. Kama mtu amefanya makosa, kama gavana wangu sasa, nitazungumzia hilo, amefanya mazuri na kuna mengine mabaya, kama hawa manases na madaktari waliovutwa wanahangaika hapa, na muomba kwa heshima hawarudishe kazini. Sitaki nije kuchukua uongozi wa kaunti alafu nianze kuenda kotini kushuhudia akistakiwa. Hawarudishe madaktari na wauguzi wala ambao walivuta, maana kulikuwako na court order. Jambo hilo nafikiri apelekewe na asikie.
Shwari kabisa daktari, shwari kabisa, nafurahi kabisa.
Hilo ndilo naomba.
Tunapoendelea kusherehekea mashujaa, wewe unawasherehekea nani kama mashujaa wako? Wewe unamsherehekea nani kama shujaa wako wiki hii?
Mimi ndugu yangu, mtu ambaye ningependa sana sana kumsherekea kama shujaa wangu ni wazazi wangu wawili. Mzee wangu aliondoka miaka 4 iliyopita, lakini shujaa wangu mkubwa ni mama yangu ambaye alinilea, japokuwa hajui kusoma na kuandika, alihakikisha ya kwamba nimepata yale yote mahitaji yalikuwa yanatakikana ili nijiendeleze kielimu na kidini na mambo mengine. Kwa hiyo mama yangu mahali alipo, yeye ni shujaa wangu. Anaposikia mahali popote alipo, mama yangu alinifundisha tangu utotoni, ananipikia chakula licha ya kuwa na ugumu katika familia, akaona nimepata masomo ya kimsingi, haya mengine yote nikajiendeleza baadaye nikiwa mwalimu na nikiwa askofu, nikiwa kasisi. Mama yangu ndiye shujaa wangu siku ya leo.
Hongera kabisa kwake na hongera kwa kina mama wote ambao kila siku kila kuchao wanajituma kuhakikisha kwamba watoto wao wanamea na wanakuwa watu wa maana katika jamii yetu, watu kama wewe pale daktari. Daktari, tukiwa tumekwamilia masuala ya elimu, hapo jana rais aliweza kutoa ilani kuwe na shilingi bilioni 8 za kujenga madarasa zaidi ya 10,000 ili mtaala wa CBC uendelee. Mtazamo wako kuhusiana na mtaala huu wa CBC, mtazamo wako kuhusiana na walimu ambao wanafunza na kutekeleza CBC ni upi? Na ni vipi tunaweza kuwasaidia hawa walimu ili kuwasherehekea, kwa sababu hadi wao ni mashujaa. Wengine wetu tuko hapa kwa sababu ya nguvu na juhudi za walimu kutufunza na kutuelekeza jinsi inavyofaa.
Ndugu yangu, asante sana kwa kuniuliza swali hilo. Mimi nimekuwa mwalimu ambaye nimepata mafunzo kutoka ngazi ya chini mpaka juu, na nilipostaafu miaka 2 iliyopita, mimi ni mwalimu. Ndugu, singependa kuhitilafiana sana na mfumo au mtaala wa elimu ya CBC, lakini tayari nimekwisha wasilisha mapendekezo yangu kama msomi. Kwa wale labda hawanijui, mimi ni mwalimu. Hebu kidogo niruhusu. Mimi ni mwalimu, nilienda Mosoriot Teachers Training College, nikahitimu kama mwalimu. Nikaenda sehemu ya India, nikahitimu digrii zangu mbili huko India.
Hey.
Nikatoka huko nikaenda nchi nyingine, nikapata Bachelor of Education. Nikaja nikaenda nchi nyingine nikapata Masters in Educational Management and Administration. Alafu nikaenda mambo ya dini ndio nikapata hiyo degree ya PhD na doctorate hizo zingine. Mimi nikiwa mwalimu na mtaalamu wa elimu, nimekwisha shauri serikali ya kwamba mambo ya CBC ni jambo nzuri, maana mfumo ni lazima urekebishwe baada ya miaka 10, hata tumechelewa sana. Lakini jinsi serikali yetu ilivyo leta hili jambo la CBC haikulianza vizuri. Mimi kama mtaalamu sasa wa elimu, kwanza ndugu yangu, wangeanzia kufunza walimu katika vyuo vyetu, vyuo vya chini, vyuo vya kadri na vyuo vikuu, angaa katika mashule yetu ya chekechea, mashule yetu ya msingi, shule zetu za upili, hata na vyuo vikuu, tuwe angaa na mwalimu mmoja katika kila shule au chuo, ili watakapokuwa wakianza mfumo huu tayari walimu watakuwa wamepata mafunzo. Sasa ndugu, walimu wengi nazungumza na wao ni vipofu, hata mambo hii ya ITC, hii mambo ya kompyuta hawajui. Shule yangu ambayo nilitoka huko, sitaki kuitaja, hizo kompyuta zililetwa, lakini hakuna mwalimu hata moja ndugu yangu anajua kufungua hiyo kompyuta na kuitumia. Sasa jambo la kwanza wangewapeleka walimu katika vyuo wapate mafunzo, alafu jambo hili liendezwe pole pole.
Ukweli. Ukweli.
Nasikitika sana kwa rais wetu na nchi yetu na hasa wizara ya elimu, wanataka kulazimisha jambo hili la CBC kwa walimu na kwa wazazi, na hiyo nakuhakikishia ndugu yangu, jambo hilo halitafaulu. Tutakuwa tu na CBC kwa jina, lakini ndani yake ni 844. Nasikitika sana, wangeanza pole pole ndugu yangu,
Polepole tu, waje tu polepole, alafu kila kitu kitakuwa shwari. Kama ni kutekeleza, basi tuanze na kuwafunza walimu, alafu walimu nao waweze kusaidia. Inakuwa ni jambo la kusikitisha swala kama hilo. Kunazo tarakilishi pale katika mashule, lakini hadi walimu wenyewe ambao tunawapa jukumu la kufunza watoto wetu wanakuwa wana ugumu wa kujua ama kuzitumia. Daktari, kumekuwa pia na visa vya Wakenya kuchukua sheria mikononi mwao. Unapata shinikizo la ushirikina hasa katika maeneo ya Kisii, watu ambao wanahukumiwa kuwa ni wachawi wanauawa na kuchomwa mchana peupe. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na swala hili?
Ndugu yangu, nasikitika sana ninapoona jambo hili likitendeka, hasa la kuteketeza wachawi, washukiwa wachawi.
Mimi kama askofu nimesomea mambo ya dini mbalimbali. Na ninapozungumza jambo hili, naomba nisieleweke vibaya. Uchawi upo katika jamii zote za dunia. Hata mambo ya Biblia, Biblia yenyewe inakiri uchawi upo. Tukisoma katika kitabu cha Matendo, kitabu cha Wagalatia 8:9 mpaka 25 na kitabu cha Mika 5:10 mpaka 12, mambo ya uchawi yamezungumziwa katika Biblia. Na yapo, hatuwezi kataa. Uchawi katika jamii ya Wakisii, uchawi upo. Mimi mwenyewe nimeshuhudia na macho yangu wachawi wakikamata watoto wakiwatembeza usiku na wakikuja wakiwatemea mate. Hata wahubiri wote wa Kisii hapa wanajua mambo hayo. Na mambo haya yamekuwa yakitendeka kama miaka 30 iliyopita na Wakisii wote wanajua, lakini nasikitika ya kwamba hata viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa hawawezi kusimama hadharani na kukemea jambo hili.
Ni ukweli.
Wanaogopa ya kwamba wakikemea jambo hili labda watapoteza kura.
Kwa hivyo
Kwa hivyo ninaomba hivi na ninashauri wale wanaochoma washukiwa ati wana uchawi au wanaendesha mambo ya ushirikina na uchawi, tafadhali kuna sheria katika nchi yetu. Kamata mtu kama ni mshukiwa apelekwe katika kituo cha polisi, kutoka pale apelekwe kotini. Kama una ushahidi wa kutosha, mtu apelekwe huko. Nimeshuhudia visa vingi ambavyo watu ambao si wachawi wamechomwa kwa sababu ya tofauti zao za kisiasa au tofauti za mashamba. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba watu wangu wa Kisii na Kenya kwa ujumla
Ukweli kabisa, ukweli kabisa, watu wasichukue sheria mikononi mwao.
wasichukue sheria mikononi na kuchoma hawa washukiwa. Uchawi Kisii upo na huo.
Asante sana, asante sana daktari. Huo usemi ni kauli ambayo ni ya ukweli, ni kauli ambayo ni ya haki. Iwapo mtu ana hatia ama iwapo mtu anashukiwa, basi njia mwafaka zimeweza kutengwa. Chukua mtu, mripoti polisi, atoke polisi, apelekwe mahakamani, akipatikana hatia basi ataweza kupelekwa gerezani na apate kushughulikia kifungo, kiwe cha miaka, kiwe cha miezi, ila tu haki itatendeka. Lakini sisi kama Wakenya hatuna haki ya kutoa uhai wa mtu mwingine. Gavana, tukimalizia malizia kwa sababu ya muda, ningependa kukaribisha rasmi katika kipengee cha tuhamasishe tufurahie. Leo ningeomba methali yako ikingamane na maswala ya mashujaa. Hapo hivyo utapata kunielezea ni jambo lipi ambalo liliweza kufurahisha zaidi kutokana na ile hotuba yake Rais wa taifa la Kenya Uhuru Kenyatta.
Nasikitika kidogo kidogo kwa rais wetu. Nilitarajia ya kwamba angezungumzia jambo la ufisadi, lakini hata hivyo alikosa kuzungumzia. Labda atakuja kuzungumzia suala hilo wakati mwingine, lakini jambo linalonifurahisha sana sana ni vile alivyofungua nchi yetu ili wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kujiendeleza na kupata riziki yao ya kila siku. Kenya si nchi kama Amerika ambayo watu wanapewa pesa hasa kipindi hiki cha corona. Kwa hivyo ninamshukuru rais wetu kwa kufungua nchi. Hapo alichukua hatua ya kizalendo, lakini natoa tahadhari kwa wananchi wetu wafuate sheria za kiafya, wavae masks na wajiepushe na msongamano wa watu wengi ili tuweze kuendeleza nchi yetu. Mimi najua tumepoteza mengi, lakini namshukuru rais kwa kufungua nchi.
Asante kabisa. Tafadhali sasa tusaidie na methali yako katika kipengee cha tuhamasishe tufurahie, daktari.
Jambo tu ningesema, methali ningesema kutumia na nimekuwa nikitumia, vijana wetu, wanasiasa wetu, Wakenya wetu, tusiwe na tamaa. Tamaa mbele, mauti nyuma. Tosheka na kile chako kidogo. Kama wewe ni mwalimu, kama wewe ni daktari, kama wewe ni driver, kama wewe ni mfanyakazi wa aina yoyote ile, Tosheka na kile chako kidogo ulicho nacho. Usiwe na tamaa ya kutaka mengi, usiwe na pupa. Tamaa huleta mauti. Hilo ndilo jambo ningetaka kusema, hasa kwa upande wa wanasiasa na wananchi. Tusiwe na tamaa ya kupata fedha, kununuliwa kwa shilingi 20, shilingi 50. Baadaye tuchague viongozi wasiofaa, tuje kulia baadaye. Tafadhali tujiepushe na tamaa. Kumbuka, tamaa mbele, mauti nyuma. Na Mungu awabariki sana.
Kauli safi kabisa, Mungu akubariki pia. Kauli ya kufurahisha, tamaa mbele, mauti nyuma. Anajulikana kama askofu mstaafu, Reverend Daktari, mwalimu, afisa wa kisaikolojia, mwanasiasa Josiah B. Onyancha. Hapo hivyo tunasema asanti kwa kutupa muda wako hapa sebuleni. Iwapo siku nyingine tutapata muda na tutakualika, tunatumai ya kwamba bado utaweza kufika. Mpenzi mtazamaji, ndivyo hivyo. Tumekuwa tukiongelea siasa, lakini bado tunaangazia mashujaa. Vile vile pia hapo hivyo tumeguzia maswala kuhusiana na sisi kama Wakenya kuchukua sheria mikononi. Umesikia hali ya ushirikina inafanya watu wengi sana kuchomwa, hasa katika maeneo ya Kisii. Inakuwa si mzuri sana. Mpenzi mtazamaji, napata kamilisha sebule hiyo. Nikirejea takuwa tukiongelelea maswala ya kulenga ugaidi. Hapa hivi studioni siku ya leo niko na watu kutoka Lenga Ugaidi na Talanta. Tutakuwa tukifahamu jinsi wanatumia talanta kuhakikisha ya kwamba wanalenga ugaidi, wanahamasisha vijana kutojiunga na vikundi vya kigaidi.